Haikuwa kazi rahisi. Mimi nayesoma, hata nyie mnaosikiliza, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na kama nilivyosema, Watanzania wana matumaini na Chama cha Mapinduzi. Macho na masikio yao ilikuwa ni kusikia wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika hatua za awali, katika kura za maoni. Kwa hiyo najua nilikuwa nasoma, wapo mlio rekodi, wapo ambao mlikuwa live, lakini niwaahidi tu kwamba baada ya kumaliza kikao hiki na waandishi, maana yake tutaposti sasa kwenye peji zetu za Chama cha Mapinduzi orodha yote. Kwa hiyo ambao kama hukuweza kuipata utaipata sasa, unaweza ukaipata tu kwenye peji yetu ili muendelee kuwajuza Watanzania. Nirudie tena, nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, na safari ya kuelekea katika uchaguzi mkuu ndo tunaendelea kuisonga. Maana yake sasa ni mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, na baada ya hapo tutapata wagombea, na kama mnavyojua sasa hivi na leo tutapata madiwani wote wanaogombea kwenye kata, na sasa leo tumetaja wawakilishi na wabunge, lakini nyinyi ni mashahidi kwa nafasi za ugombea urais, kazi hiyo tuliifanya vizuri sana, tulishaikamilisha. Tuna wagombea wetu nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Na kwa upande wa Zanzibar, mgombea urais upande wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kiko katika hatua nzuri ya kwenda kukamilisha mchakato ndani ya chama kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mambo mengine yanayoashiria kwamba tumeanza safari hiyo ni kukamilika kwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumeweza kuizindua. Kwa hiyo niwaombe tu tufikishie ujumbe huu kwamba Chama cha Mapinduzi kiko tayari kwa uchaguzi, na ahadi yetu, ilani nzuri, wagombea wazuri, na inshallah kwa kazi kubwa tulizozifanya kwa wananchi, tunatumaini kwamba Watanzania wataendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na kupata ushindi wa kishindo. Asanteni sana.